Ni kisa cha mwenye nguvu apishe kati ya mahakama na kaunti ya Nairobi. Mahakama hii leo ikaagiza kutupilia mbali agizo la kaunti ya Nairobi kuongeza ada za maegesho. Kwa mfano, hii leo waendeshaji magari ya kibinafsi walilipia shilingi 400 kwa kuegesha.
Me I thought maybe wakiteremsha bei, wakipandisha bei parking, watu watakuwa na park sana, lakini sasa ndio imekuwa hata ni kama hakuna kitu wamefanya. So to me hiyo kupandisha bei kwangu nasema inafaa kuwa hivyo, ndio at least watu wapunguze kuleta magari tao sana.
Ingepanda hata gharama ya maisha ingepanda, kwa sababu hata petroli unajua next week itapanda. Kwa hivyo hata sisi mfuko yetu ingekuwa na shida kidogo.
Lakini licha ya shirikisho la matumizi ya bidhaa kupata agizo hilo la kutoongeza ada hizo, bado kaunti ya Nairobi haijapunguza ada hizo. Katika jaribio letu kulipa ada ya maegesho, ilikuwa bayana kuwa bado ada hizo ni 400 kwa magari ya kibinafsi na 1000 kwa matatu.
Hiyo ni kudhulumu na tayari serikali si imesimamisha High Court. Wasa ikae ile vile ilikuwa juu sasa sisi ndio wataumiza zaidi.
Swali ni je, serikali ya kaunti itapunguza au itapinga hatua hiyo kotini? Kwa wamiliki wa magari jijini Nairobi ni hujma, ila kwa serikali ya kaunti ni namna tu ya kukusanya ushuru kwa wingi. Je, njia hii itasaidia kupunguza msongamano wa magari jijini Nairobi au ni hadithi tu? Gerogina Magondu, K24, Nairobi.